بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika ahdaful Islam, malengo ya Uislamu kwenye binaul insani salih, insanu shari'atin wa manhajin, kwenye malengo ya Uislamu kwa mtu huyu, mtu ambaye ni insanu saleh, leo tunamwangalia insanu shari'atin wa manhajin, mtu wa sharia na mtu wa manhaji. Kwenye malengo ya Uislamu kwa kumjenga mtu mwema, ule mtu mwema atakiwa awe ni insanu shari'atin wa manhajin, mtu wa sharia na mtu wa manhaji. Kwa nini chaguo la malengo ya Uislamu pia ikawa insan awe ni mtu wa sharia na mtu wa manhaj? Sharia kwanza maana yake, ukisema ashar'u, hii ni masdar ya shar'a kwa takhfif. Ukisema at-tashri'u ni masdar ya shar'a bitashdid. Ash-shari'atu, sharia ni nini? Sharia katika asli ya matumizi ya kilugha ni mawrid almai alladhi yuqsadu lishurbi, mafikio ya maji yanayokusudiwa kunywewa. Mauridul ma, mafikio ya maji yanayokusudiwa kunywewa. Hili temko ndilo maana yake. Kisha Waarabu wakalitumia hili temko fi tariqati almustaqima, wakalitafsiri kwa barabara iliyonyoka. Sasa angalia, ashariatu asili ya matumizi yake ni mafikio ya maji yanayokusudiwa kunywewa. Sikiliza maneno vizuri sana. Watu wa lugha walipotafsiri hivyo, Waarabu wakalitumia hili temko kwa barabara iliyonyoka, wakasimama kwenye msimamo wa tafsiri mbili. Wakasema tukitafsiri kwa maana ya mafikio ya maji yanayokusudiwa kunywewa, inna maurida almai sabilul hayati linsania, mafikio ya maji yanayokusudiwa kunywewa ndiyo njia ya uhai wa mwanadamu. Wasalamatu lilabdan, na ndiyo usalama wa mwili wa mwanadamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyun, tumefanya kutokamana na maji kila kitu kupata uhai, kila kitu kinapata uhai kutokamana na maji.
Waarabu walipolitumia temko la ashariatu bimaana sirati lmustaqim, barabara iliyonyoka, wasema pia fihi hayatu nufusi, pana uhai wa nafsi za mwanadamu. Barabara iliyonyoka ni uhai wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu barabara iliyonyoka itamuongoza yeye mwanadamu kwenye njia za kheri. Kwa hivyo fafiha hayatu nufusihim wa rayu uqulihim. Ndipo Mungu akamwambia Mtume haya, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha, kisha tukakuweka wewe juu ya amri yetu, kisha tukakuweka wewe juu ya amri yetu, fuata. Kwa maana fuata maamrisho yetu. Jathia 18. Sasa ukisema sharaa lahul amra, ha mambo yatoka mbali ustadhi, taka mumakinike tu mwangalie malengo ya Uislamu kwa Muislamu, mtu wa sharia na man-haji. Kwa nini ikawa ndio chaguo la Mungu kwamba mtu wa sharia na man-haji atafika kwenye malengo? Pulika vizuri. Ukisema sharaa lahul amra bimaana sannahu wa bayana tariqatahu, amensunishia na kumbainishia barabara yake. Mungu asemaje? Sharaa lakum minad-dini ma wassa bihi Nuhan, nimewawekeeni nyinyi sharia katika hii dini ile aliyomuhusia Nuhu, ile ambayo Mungu umemuhusia Nuhu ndiyo tuliowekewa sisi sharia. Shura 13. Kwenye aya nyingine Shura 21, amlahum shurakau, ama hawa watu wanawashirika, sharau lahum minad-dini, walowabainishia wao na kuwawekea wao sharia katika dini, ma lam yadhan bihi llah, mambo ambayo Mungu hakuyaidhinisha, hakuyawekea ruhusa. Ndipo mwenye kamus, sahibul qamus asema hivi, ashariatu ma sharaahu Allahu liibadihi, sharia ni ile Mungu aliyowawekea waja wake. Washariatu lislamia, na sharia ya Kiislamu, ma sharaahu Allahu liibadihi, ni yale ambayo Mwenyezi Mungu amewawekea sharia waja wake, minal aqaidi, kutokamana na aqida, wal ibadati, na ibada, wal akhlaqi, na akhlaqi, tabia njema, wal muamalati, na muamalati, kuamiliana na watu, wa nudhumul hayat, na mipango ya maisha, fi shu'abiha almukhtalifa, kwa namna zake zote zinazotofautiana, litandhimi alakati nnasi birabbihim, ili tu kupanga mafungamano ya watu na Mola wao mlezi, wa alaqatihim ba'dihim biba'd, na mafungamano yao baadhi yao kwa baadhi, wa tahqiqi saadatihim, na kuhakikisha utukufu wao, fi dunya wal akhirati, katika dunia na akhira. Mumelisikia temko la sharia maana yake? Anazungushiwa nani? Anazungushiwa mwanadamu mwenye sharia na man-haj, barabara iliyonyoka, ndiyo chaguo la sharia yetu ya kufikisha malengo ya Uislamu. Kwa hivyo angalia, wakazidisha kusema fashariatullah, sharia ya Mungu, hiya almanhajul haqqul mustaqim, ndiyo barabara ya haki iliyonyoka, barabara ya haki, man-haj. Na hapa tunasema insanu shari'atin wa man-haj. Mbona hapa sema shari'atullahi hiya almanhajul haqqul mustaqim, sharia ya Mungu ni barabara ya haki iliyonyoka. Man-haj maana yake huwa tariqul bayyinul wadihu, ni barabara iliyo wazi, alladhi yasiru alayhi almar'u, barabara ambayo mtu aweza kuiendea, fi amalihi dini wa dunyawi, katika kazi zake zinazofungamana na dini na zinazofungamana na dunia. Angalia hili temko la man-haj linakuja huitafsiri hiyo hiyo sharia. Tayib, sasa ikiwa shari'atullah hiya almanhaju alhaqqu almustaqim, Alladhi yasunu linsania, hunlinda mwanadamu minazaighi walinhiraf, kutokamana na kupotoka, walinhirafi kwa maana moja, wayujannibuha mazaliqa shari, na kumwepusha na cheleza za shari, wanawazi alhawa, na ming'oko ya hawa. Umeona? Kwa hivyo ina maana hapa mwenye kufikisha malengo ya Kiislamu ni mtu mmoja safi sana, ni mtu mmoja alowekewa sharia kweli kweli, ndipo malengo yafike. Sikia vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia Mtume, sisi tumekufanya wewe juu ya amri zetu uzifuate. La yumkinu an yastaqima halu albashar, haimkiniki kabisa kulingana hali ya mwanadamu, maa Allahi, pamoja na Mungu, au maa anfusihim, au pamoja na nafsi zao, au maa al-ardhi, au pamoja na hii ardhi tunaoishi, allati yaishuna fiha, ardhi ambao wanaishi, wa hum mu'riduna an shar'i llah, ikiwa wanapuza sharia ya Mungu. Sikiliza maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah asema fashari'atu sharia jami'atun likulli wilayatin, ya kusanya kila wilaya. Wilaya wanavyoni wametafsiri mipango, mpango, wilaya al-imaratu ujenzi, wilaya majimbo, ndio sharia. Twaib, fihi salahu dini wa dunya, ambao ndani yake kutapatikana maslaha ya dini na maslaha ya dunia, ndio sharia hiyo. Washariatu, na sharia, Ibn Taymiyyah asema innama hiya kitabullahi wa sunnati rasulihi, ni kitabu cha Mungu na suna ya mtume wake, vilivyokataliwa sana na wengi wasiokuwa Waislamu, ndivyo viongozi wa kukataa mawili haya. Walo Waislamu ambao haya ni yao, wengi ni katika wanaopuza na hawajui maadili yao, ndio wasifike kwa ajili ya malengo. Ndipo Ahmad Shauqi Amiru Shuara asema, amukhutubu mtume kumwambia, shuubuka fi sharqi lbiladi wa gharbiha ka ashabi kahfin fi amiqi subati biaimanihim nurani dhikrun wa sunna fama baluhum fi haliki dhulumati. Shuubuka, watu wako Mtume Muhammad, fi sharqi lbiladi wa gharbiha, wako mashriki wa miji na magharibi yake, lakini ka ashabi kahfin fi amiqi subati, kama ashabul kahfi wamelala kweli kweli. Biaimanihim nurani, ina maana walikuwa hawastahiki walale, mbele yao pana nuru mbili, dhikrun wa sunna, Qur'ani na sunna. Fama baluhum fi haliki dhulumati, kwa nini waweko kwenye kuangamia na kwenye giza? Ni kwa kuwa watu hawakuyastadi malengo, walitaka kufikia kwa malengo, na huwezi kufika kwa sababu pana barabara iliyotumbuliwa na Rabbu samawati wal ard iliongoza watu wa ardhini, mufuate barabara hizo kwa mbinu zote ndio mufikie kwenye malengo. Ahdafu lislam ni mtu awe ni insanu shariatin wa manhajin. Tayib, akasemaje kisha Ibn Taymiyyah? Wama kana alaihi salaful umma, na yale waliokuwa nao wema waliotutangulia, fil aqaidi, katika mambo ya aqida, katika hali zao walizoishi, katika mambo ya kiibada, katika mambo ya kikazi, katika mambo ya kisiasa, katika mambo ya hukumu, katika mambo ya majimbo na miji, katika mambo ya upaji kipatikanacho kwa Uislamu. Waislamu wana baitul mali yao wanazigawa kwa misingi iliyowekwa na mwalimu wa Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema tena Ibn Taymiyyah asema kwenye haya, laysa lilinsani an yakhruja an sharia, isiwezekane kwa mwanadamu kutoka kwenye sharia, fi shay'in min umurihi, kwa lolote kwenye mambo yake, bali kila linalosilihi kwake hilo katika sharia.
Kwenye usuli wake, furui zake, hali zake, kazi zake, siasa yake, muamala wake na watu. Kisha Ibn Taymiyyah akasema walhamdulillahi rabbil alamin. Ina maana gani kuhitimisha hivi? Amehitimisha ikiwa hii ndio misingi itakayoshikwa na Waislamu kwa jumla, watafika kwenye malengo ya Uislamu. Na kabla hujafika kwenye lolote, waambiwa stadi mambo yalivyo, ndio utafuata zile barabara ambazo zinatakiwa. Na asharai'u fi din almadhahibu allati shara'ahu Allahu li khalqihi, ni yale madhehebu ambayo Mwenyezi Mungu kawawekea watu wake. Lidhalik, kwa sababu hiyo tu Qurtubi katika kulitafsiri neno la Mungu aya 18 katika Suratul Jathia aliposema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, tukakuwafanya wewe juu katika juu ya amri ya sharia zetu. Alisema ala manhajin au minhajin wadhih, uko kwenye barabara ambayo iko wazi. Min amri din, katika amri za dini. Yashra'u bika ila alhaqi, amri hizi ndizo zitakuongoza wewe kwenye mambo ya haki. Ndipo katika maafikiano ya wanavyoni wakasema kwenye malengo ya Uislamu lazima huu Muislamu awe ni insanu shari'atin wa manhajin. Angalia mwanachuoni mkubwa Sheikh Saleh Al-Fauzan asema walmuradu bitashri'i, makusudio ya tashri', at-tashri' lile la kuwekwa sharia, min shar'a ma yunazziluhu Allahu liibadihi, ni lile aliloliteremsha Allah kwa waja wake, minal manhaji alladhi, kutokamana na barabara ambayo yasiruna alaiha, barabara hiyo wataifuata, wataenda juu ya barabara hiyo, fil aqaidi, katika akida zao. Ina maana haipatikani katika wenye kufikisha malengo ya Uislamu, hapatikani washirikina, hawapatikani watu wa hirizi, hawapatikani watu wa makombe, hawapatikani watu wa kutabiri, hawapatikani watu wa milio ya ndege kwao ni wasiwasi, hawapatikani watu wa aina hiyo. Mafhumu kulingamana na maneno yenyewe, ni watu ambao wana istiqama walmuamalati, na ni watu wana muamala mzuri, wanaamiliana vizuri. Ndipo wanazuoni wakatunga vitabu. Kitabu chingine wanakiita fiqhu taamuli baina nnas, na mwingine akatunga fannu taamuli baina nnas. Fani ya kuamiliana hatuijui, si Waislamu, si vasokuwa Waislamu, si maamuma, si maimamu, si vachuva bida, si vachuva suna, sini fannu taamuli maa nnas hakuna. Kana hii fani ilikuwa ni kweli yafuatwa itakiwavyo, watu wangekuwa na muamala mzuri. Kumbe kwenye muamala ni moja kati ya pembe zilizotajwa katika malengo ya Uislamu ya kumfikisha mtu kwenye malengo yake. Waislamu watukufu, wa min dhalika at-tahlil wa at-tahrim, katika jumla ya hayo ni kuhalalisha na kuharamisha. Tayib, ndipo ikawa kila umma wamepewa shir'atan wa minhaja, wa likullin ja'alna minkum, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, likulli qaumin minkum, kila kaumu katika nyinyi, ja'alna tariqan ila alhaqi ya ummuhu, tulimpa barabara ya haki ya yeye kuifuata, wa sabilan wadhihan ya'malu bihi, na barabara wazi ya yeye kuitumia. Inna kalimata minhaj alwarida fil ayati alkarima, asema kilma hiki cha minhaj kilichotajwa katika aya tukufu inamaanisha barabara iliyo wazi. Sasa suala ni moja, suala liko kwenye kwa nini Uislamu? Hebu nipulike vizuri kwenye hizi mada. Kwa nini Uislamu ukafanya kwenye malengo ya Uislamu ni mtu awe ni mtu wa sharia na man-haj? Kwa nini? Kwenye jitihada ya kuangalia kwangu ya kuiandaa khutbah hii nimeyaona haya. Yapi? Kwa nini Uislamu ukafanya kwenye malengo ya Uislamu ni mtu awe insanu shari'atin wa manhaji? Naam, kwa sababu insanu shari'atin wa manhajin ya'lamu anna alhakima huwa Allah. Mtu wa sharia na mtu wa man-haj lazima atajua kwamba hakimu ni Allah.
Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Sasa mtu wa sharia na man-haj atajua hakimu ni Allah. Je, akijua kwamba kuwa ni hakimu ni Allah, mtu wa sharia na barabara wazi akijua kwamba hakimu ni Allah, atajua maadamu ni hakimu ndiye mwenye hukumu. Akijua ndio mwenye hukumu, atakuwa alhukmu ilaihi, hukmu ni kwake. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, mnachotofautiana kwa chochote hukumu yake iko kwa Mungu. Insanu shari'atin wa man-haj amejua hakimu ndio mwenye hukumu, kwa hivyo tutaipata kwake. Pia ajua alhukmu lillahi, hii hukmu ni ya Allah. Inil hukmu illa lillahi yaqussu alhaqa wa huwa khairul fasilin. Haikuwa hukmu isipokuwa ni Allah, ni ya Allah, anasimulia kwa ukweli na haki, na yeye Allah ni khairul fasilin, mbora wa wafafanuzi. Ni kweli Mola ni bora wa ufafanuzi, na ufafanuzi wa Allah ni wa haki. Ufafanuzi wangu na wako waweza ukawa si wa haki, kwa sababu mimi na wewe ni watu wa hawa. Huu mwenda hawa zangu ziko kwake, amekhtalifiana na huyu, sio? Sitoi hukumu inayokuwa ni ya sawa. Haya ndiyo matatizo tulionao katika dunia hii. Lakini angalia, insanu shari'atin wa man-haj anajua hukmu ni kwake na hukmu ni milki yake, kwa sababu huwa khairul fasilin. Isitoshe Waislamu watukufu, insanu shari'atin wa manhajin ya'lamu anna Allaha huwa shari'u alladhi wada'a lana shara'i'a. Insanu shari'atin wa manhaji anajua kwamba Allah ndiye ashari'u, ashari'u alotuwekea sisi sharia. Sharaa lakum minad-din, amewawekeeni nyinyi sharia katika dini. Insanu shari'atin wa manhajin. Isitoshe, insanu shari'atin wa man-haj ya'lamu, anajua. Usifikiri chaguo la itifaki ya wanazuoni kwenye malengo ya Waislamu ni mambo holela holela. Hizi huwa ni istimbatati za kihakika, ni uvumbuzi na udondozi na atatabu wal istiqra katika wale manawabighi katika maulama, mpaka watoe istimbati kwamba kuwa haya yamelenga Qur'ani, kwamba kuwa ndio malengo tutakayoyafikia lao tutafuata barabara hii. Angalia hapa, akasema insanu shari'atin wa manhajin ya'lamu anna alhukma huwa khitabu shari'. Mtu wa sharia na man-haj ajua kwamba kuwa khitab, mazungumzo ni ya aloweka sharia, na aloweka sharia ni Mungu. Wayalamu, na anajua anna khitaba shar'i, kwamba mazungumzo ya sharia, alwasfu alladhi yu'tihi shari'u, ni sifa fulani, ni sifa anazotoa kumpa aliyeweka sharia, kumpa nani? Lima yataallaqu bi af'ali almukallafin, kwa yale yanayofungamana na matendo ya waliokalifishwa na sharia. Insanu shari'atin wa man-haj atalijua hilo. Wayalamun, kisha atajua kwamba ikiwa khitabu shar'i ni wasi wa Mungu kwa matendo ya waliobalighi, yatajisabu na mimi miongoni mwao. Kwa hivyo ikiwa na mimi miongoni mwao, khitabu shar'i, maneno khitabu shar'i, maneno ya aloweka sharia yananihusu mimi. Kwa hivyo atakuwa na tahadhari kubwa sana katika mipango ya kufikisha mambo. Isitoshe, anajua insanu shari'atin wa manhajin kwamba pana hukumu tano ambazo ameafikiana al-a'immatu wal-fuqaha kwamba hizi ni ahkamu za fungamana nasi. Kuna hukumu ya haramu, kuna hukumu ya mubah, kuna hukumu ya sunna, kuna hukumu ya makruh. Haya yazunguka kwetu. Insanu shari'atin wa man-haj tajua hili la haramu la kujiepusha, hili la mubah kitaka wa kulifanya, hili la mamdub. Sunna kwa maana yake ya kasi ilivyozungumzwa na wanazuoni na maana yake ya chini ile ambayo huwapa hata wengine kusema kifanya haya nsipofanya haya, kama walivyozungumza watu wa fiqhi, lakini pahala pake palipokuwa na mkazo kwa sunna bimaanaha shamila ni uifanye, usipofanya Pana onyo la wewe kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na yale ambayo wamezungumzwa na wanavyuoni wa fiqh yako, usipofanya hupati dhambi kwa mpango wote, kwa njia zote. Sasa insanu shari'atin wa manhajin anayeelewa hayo, akielewa bila shaka hizi ahkamu taklifiyatul khamsa atakuwa na hadhari nayo, kwa sababu kifanya moja ambalo la uhalifu itakuwa mpingamizi ya kufikia kwenye lengo. Huyu huyu insanu shari'atin wa manhajin ajua ahkamu shar'iyya alwad'iyya alkhamsa, pia ajua hukumu tano za sharia alizoziweka Mungu. Moja, ajua kwamba kuna kitu kinaitwa as-sahihu, kikifanya sina wasiwasi, mambo yangu yako sawa. Kuna alfasadu, kifanya itakuwa ni uharibifu, mambo yangu yataharibika. Kuna asababu, sababu kifanya imeruhusika kufanya lile jambo, sababu imekosekana, siwezi kulifanya jambo. Ashartu, atajua kuna masharti nimewekewa, sharti likikamilika kwenye jambo, jambo limekamilika kuwa. Sharti likikosekana kwenye jambo, sharti limepotea. Almani, kuna kizuizi, kizuizi kikipatikana sistahiki kufanya la sharia, kizuizi kikiondoka nastahiki kufanya hilo. Insanu shari'atin wa manhaji, akiyajua hayo mwepesi kufika kwenye malengo. Waislamu watukufu, insanu shari'atin wa manhaji ajua ya kwamba kuna kitu huitwa kitu chenye kuhukumiwa. Kitu chenye kuhukumiwa ni kitu gani? Matendo yetu sisi tulokalifishwa na sharia tunayoyafanya ni mahkumun alayhi, tutahukumiwa, na mimi ni katika walokalifishwa. Kwa hivyo itakuwa ninayoyatenda yataingia katika hukumu, ima liungwe mkono nilivyofanya sawa, ama nitapewa hukumu si sawa, nipate thawabu kwa lililo sawa, ama niteswe kwa ambalo la makosa. Insanu shari'atin wa manhajin ajua hivyo. Kisha ajua kama ambavyo kuna chenye kuhukumiwa, kuna na mwenye kuhukumiwa. Mwenye kuhukumiwa nani? Itakuwa ni mimi. Kwa hivyo mimi ikiwa nitahukumiwa, lazima nitakuwa na miko na hadhari fulani. Haya hayafai, yatamuudhi Mungu, atanihukumu nayo. Na akinihukumu aweza kunihukumu hapa duniani, akanihukumu na akhira. Akinihukumu duniani itakuwa mpingamizi ya kufika kwenye malengo, na tuko kwenye malengo ya Uislamu kwenye Muislamu. Si tu insanu shari'atin wa manhajin, pia atajua ikiwa kuna hakimu, kuna hukumu, kuna chenye kuhukumiwa, kuna mwenye kuhukumiwa. Hizi barabara kuzijua hukumu zitakazofika kwetu nizijueje? Atajua kwamba turuqu maarifati hukmillah, barabara za kujua hukumu za Mungu ni dalili za kutoka kwenye Qur'ani na dalili za kutoka kwenye sunna iliyoswihi, ama vitabu vya kisharia vya kujua hukumu za sharia, vitabu ambavyo ni tegemeo. Atazijua hizo. Akizijua insanu shari'ati wa manhaji, kwenye tatizo lolote si kelele, kwenye tatizo lolote si kuua, kwenye tatizo lolote si kuchetwa, kwenye tatizo lolote si fitina, kwenye tatizo lolote si kunyanyurana. Tatizo lolote, wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, kutafunguliwa vitabu. Haya vitabu vatuongoza vipi kwenye haya? Kwa sababu tunataka kufika malengo. Mukileta fitina hamufiki kwenye malengo, hamwezi kufika kwa malengo. Mkileta fitina hamwezi kufika kwenye malengo. Hii ninasema sina wasiwasi, guarantee, hamwezi kufika kwenye malengo. Mpahala gani fitina zitakuwa nyingi mufike kwenye malengo? Ni kwa kuwa haya yote yako kishogoni, lakini ikiwa ndio ramani imefuatwa, kumbe kuna malengo na mimi mmeletwa kwa lengo. Maadamu wajua lengo uliloletwa katika dunia ni ibada, ibada ni shamila, na haya yote yanayotafsiriwa kwenye bahthi yaingia katika masala. Kwa nini usifike kwenye lengo? Ndipo Waislamu wakawa wako nyuma na wataendelea kuweko nyuma mpaka wabadilishe dira, warudi kwenye dini kihakika. Waislamu watukufu, tumalizeni. Huyu mtu ambaye ni insanu shari'atin wa manhajin, si ashajua njia ya kujua hukumu za Mungu? Atasema he, nimeshajua njia ya hukumu za Mungu. Mwenye kutufikia hizi hukumu za Mungu nani tuzipate? Manake hukumu za Mungu zatoka mbinguni. Nani atajua? Muballighi hukmillahi Hum rusulullah, wenye kufikisha ujumbe wa hukumu za Mungu hawawi wengine, ni wajumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ndio wakatumwa mitume katika kila kaumu kuja kufikisha ujumbe na ahkam zitokazo kwa Rabbil Alamin. Ndipo mtu wa sharia na man-haj akajua ya kwamba kumbe hizi hukumu zote ndizo sharia. Kwa hivyo kama hukumu ndizo sharia, ataweka ujuzi huu: la yajuzu itlaqu hadha ala alqawanin alwad'iyya liannaha min sun'i albashar. Ikiwa atajua hivyo insanu shari'atin wa man-haj, atasema kwangu mimi kama Muislamu, kwangu mimi kama mzee wa Kiislamu, kwangu mimi kama kijana wa Kiislamu, kwangu mimi kama mwanaharakati wa Kiislamu, itakuwa haifai kuicha kanuni zilizowekwa na mwanadamu, zilizotengenezwa na mwanadamu, kuita sharia ya Mungu. Anayetaka hayo aende kwenye ashariatu watashri' walfiqhu lislami, asome akijua kuwa kanuni ya mwanadamu siwezi kuita sharia. Atajua lingine, atajua ya kwamba alhaqu, ukweli, anna shar'a au sharia, ni kukuwa shar'a wa sharia yote kwa maana moja, la yajuzu itlaquha, haifai kuita sharia illa ala tariqati ilahia, isipokuwa uiche sharia kwa barabara ya ilahi ambao ni Mungu, duna siwaha, usiiche sheria kwa barabara isiyokuwa hiyo, min taraiqi nnasi wa undhumatihim, kutokamana na barabara za watu na undhuma na kanuni na mipango yao walioiweka. Sasa hata mathalan katiba ya nchi, kama Muislamu wewe, hata kama kiongozi ndani ya katiba ya nchi, huna haki pahala popote kusema sharia ya nchi, huna haki. Una haki kusema kanuni ya nchi, kwa sababu sharia ni sharia ya Mungu, kanuni ni ya mwanadamu, na pana tofauti bu'da al-mashriqain, na pana tofauti baina ya mbingu na ardhi. Wangapi sisi Waislamu tuyatakayo malengo ya Uislamu, lakini bado kanuni kwako ni sharia. Kanuni kwako imeifanya sharia. Ina maana gani? Ina maana hujajua mwelekeo mpaka sasa, ndipo malengo yakawa ni uzito kufikia Uislamu. Kuchaguliwa kusema ahdafu lislam ni insanu shari'atin wa manhajin, sharia ndiyo inakukinga. Waislamu watukufu, Waislamu watukufu munaonisikiliza, Waislamu watukufu, ni sharia gani? Na hatuwezi kusema sharia ya mwanadamu kanuni, ifikie wapi sharia ya Mungu? Muislamu anayechungwa mpaka kuingia choni ni pakatiba ya nchi kifungu namba ngapi ambao kinakuchunga wewe ukiingia choni ufanyeje, ukitoka ufanyeje, mpaka kuketi kwako choni ukae kinamna gani, adabu gani zinazotakiwa. Leo sharia iwe inakuchunga mpaka kwanza hukuchunga kwamba ukiingia uwe na tahadhari fulani, kwa sababu hata choo ukakipanga kwa marumaru na lulu na marjani, lakini ni pahala pa mashetani wanawake na wanaume, vyovyote itakavyokuwa. Kwa hivyo ili utekeleze haja zako, haja zinazotungwa utekelezaji wake kwa sharia itakiwavyo, kwanza jikinge na hao wasikushawishi haja yako ikawa mambo feki feki katika kufanya kwako. Sasa kwa Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, ukaenda kumaliza haja yako, sharia iko nyuma yako, ghufranaka, ndio utoke chini ya ulinzi wa sharia ya Mungu. Hebu niambia, na aloiheshimu sharia itakiwavyo, kwa nini awe na lengo asilipate? Kwa nini? Kwa sababu wajua waweza kuingia hao maeneo. Ushawishi wa uhalifu wa sharia ya Mungu hutokamana minal jinnati, kutokamana na wanadamu na majini na wanadamu. Ushawasha mkubwa wa uhalifu wa sharia ima shetani ama mwanadamu. Sasa unajikinga kwa yote ili kila jambo litekeleze, kwa sababu aweza shetani huku akakunini, ukienda kuketi choni hakitokuja mpaka uvute fegi. Shoyaona sasa Ushakuwa mkhalifu. Na utanambia hakuna hao, kuna watu hawapati choo mpaka kwa fegi. Wakiingia choni lazima wachome, uhusikia chosi harufu, kumbe ni mtu hukisairi choo kipache kutoka kwa fegi. Tumeelewana? Siapacha nubdha kuwa kuna na wangi yao kana kukisairi choo kwa mira kipacha tawambia pia. Ambia kuna wengine pia hawapachi mpaka wenyewe wachafune. Na hata kipacha kuna ambao hawapachi mpaka wengine na kifuvu cha nkoma na nazi pia tawambia. Hamna shida, tunalolitaka sharia tuielewe na malengo tuelewe. Maneno ya washairi wawili, alozungumza kuhusu sharia na alozungumza kuhusu man-haj, iwe ni insanu shari'atin wa man-haj, ni katika ahdaf ya albinau rajuli salih. Nitawatafsirieni kwa wepesi wepesi baada jalsati listiraha. Barakallahu li wa lakum bilqurani alkarim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kwa hivyo ikiwa tumemjua katika malengo ya Uislamu ni mtu awe mtu wa sharia na man-haj, barabara wazi ya kumfikisha kwenye malengo, ndipo ujumbe wa kwanza ulotolewa na alochunga mashairi haya akasema hivi. Tayasema kwa kuyatafsiri moja kwa moja kwa sababu ya kuokoa muda. Asema qulu likulli nnasi inna muradana, semeni nyinyi Waislamu, semeni kuwaambia watu wote, hakika makusudio yetu, hakika malengo yetu, hukmun bishar'i llahi yabqa rashida, ni hukumu kwa sharia ya Mungu ili ibaki ndiyo kiongozi, hukumu ya Mungu ibaki ndiyo kiongozi kwa watu. Sanubaddidu dhulumati an ayamiha, tutaondosha giza kwenye masiku yake. Tuna magiza sisi, au sio? Tuna magiza, sitaki nishereheshe sana. Waislamu wana magiza, dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, na ambao ilikuwa Waislamu wawe katika nurun ala nurin yahdillahu binurihi man yasha, lakini wako dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'd, wako kwenye giza. Kwa nini wako kwenye giza? Chukua changamoto moja tu, mwaitwa kwenye giza. Nyinyi mwaitwa kwenye giza. Hata waraibu wetu wa miraa waitwa kwenye giza. Katika mfumo wa zile miraa wanazokula, nyingine huitwa giza. Na kwa kuwa watu wa kupenda kuingia kwenye giza, japokuwa wako kwenye mwangaza, basi huwa wakilifuatia lile giza. Mutafika kwenye malengo, na ninyi watu wa nahwa na ni watu wa handasa. Sanubaddidu dhalama. Sasa hii ni message, tutaondosha giza an ayamiha, kwenye masiku yake. Wanuidu ishraqa shumusi mujaddada, turegeshe kung'ara kwa jua kwa njia nyingine upya. Faili likifeli hufunguliwa faili jipya. Kiongozi akifeli husimamishwa kiongozi mpya. Management pahali popote ikiwa feki huondoshwa ikawekwa management nyingine. Ila aina tadhhabun, mwendapi? Rudini kwenye sharia yenu. Kisha sema wa bighairi shir'ati rabbina wa rasuli, isiyokuwa sharia ya Mola wetu mlezi na mtume wake, la sauta ya'lu fawqa sunnati Ahmada, hakuna sauti itakayochukua juu ya sauti ya Ahmada, wa Ahmada huwa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Isiyokuwa sauti ya sharia ya Mola wetu mlezi na mtume wake, sauti yoyote haitakuwa juu ya Mtume Muhammad. Aendelea kusema Wariqabuna duna shari'ati fa'lamu, shingo zetu ziko chini ya sharia, jueni. Wa bisunnati lmukhtari nahnu man iktada, na kwa sunna ya Mukhtar ambaye ni Mtume Muhammad sisi ndio wafuasi, tutafuata. Hadha huwa hadafu dinillahi, hili ndilo lengo la dini ya Allah. Qad tammat shari'atuhu kitaban khalida, imetimia sharia yake kwa kitabu cha milele tulichokuwa nacho, hatukielewi tu. Kwa nini? Fihi lhayatu, ndani ya kitabu pana uhai. Wa fihi izzun majidun, katika Qur'ani pana ezi tukufu. Fihi najatu, katika Qur'ani pana uokofu na ushindi na kufaulu. Minarrada fihi lhuda, pana kuokoka na maangamivu. Ndani ya kitabu cha Mungu ndio pana uongozi. Haya ni anshairi kwa kutupa sisi message ya sharia kwa insanu shariatin wa man-haj. Kuhitimisha khutba, wacha ni mguse na mwenye man-haj naye akasema. Akasema huyu taabiri yake ililenga moja kwa moja man-haj, anamzungumza kuhusu man-haj. Ya man-haj alkhairi in adaka man makaru, ewe manhaj, barabara ilo wazi, wakikufanyia wewe uadui wale wenye kufanya vitimbi. Si manhaju sahihi inafanywa vitimbi? Ile manhaju sahihi anaoitaka mtume afanywa vitimbi, au si? Sasa sisi ambao twaipenda manhaju sahihi, mbakuwa na hadhari na hii vitimbi, na sisi wenyewe tusiwe watu wa vitimbi. Taib, fawa'du rabbi binasri alhaqi muntadhiru, ahadi ya Mola wangu mlezi kwa kuinusuru haki ya ngojewa. Huwa zungumza kuhusu man-haj. Lakad sabarta ala alidhai min malain, wewe man-haj umesubiri juu ya maudhi kutokamana na magurupu ya watu, abra zamani, kwa kupitiwa na zama. Fama sadu wala ntasaru, hawakutukuka wala hawakupata ushindi. Humul khulufu duatu sharri naarifu, hawa ni watakaokuja nyuma, walinganizi wa shari tunawajua. Fi mantiqi lqauli, twawajua katika kunena kwao, kutemka kwao. Wal af'alu kasataru, lakini matendo yao ndio yamesitiri maneno yao. Wa khutatul kaidi min talbisihim rusimat, zile khitwa, ile mipango ya vitimbi ndiyo katika kutanganya tanganya kwao. Fakullu asrin lakal amjadu kad nasharu, kila zama wewe manhaji una watu watukufu waloenea, kwa maana waja watetezi. Fasayabtulu lmakru mimman kana daidanuhum, itabadilika kitimbi kwa yule ambaye kufanya vitimbi ndio dini yao. Harbul hidayati, kupiga vita uongofu. Wal ahwau kad nasaru, na wakawa wananusuru hawa za nafsi tu. Tufdika nafsi, itakutoa wewe kombozi man-haj nafsi yangu. Wa man fil ardi ajma'ihim, na wote walioko ardhini. Ya man-haj albirri, ewe manhaji ya wema, manake ni manhaji safi. Faltalu wayandahiru, wewe utakuwa juu na wao watarudi nyuma. Kwa nini? Min masdari nuri, nuri lwahi kad buniyat, kutokamana na ngome ya wahi, msingi wa nuru, kutokamana na msingi wa nuru. Nuru ya wahi hakika imejenga maalimu dini, alama nyingi za dini. Walislamu qad, wal aslafu qad hadharu, na wema walochangulia wakawa wamehudhuria hapo. Tanzilu lai lilahkami muwadhihatan, huteremka aya ya kuweka wazi hukmu. Wa mahbatul wahi, na mashukio ya wahi. Bitanzili yazdahiru, katika kuteremka hii Qur'ani pia kwa zidi kunawiri. Auhahu rabbi, amempa wahi mtume Mola wangu mlezi, kamtaja almukhtari sayyidina, alochaguliwa mtukufu wetu. Waqala, kisha Mungu kamwambia, balligh, fikisha ujumbe. Wa khairu nnasi man shakaru, lakini bora wa watu wale wenye shukurani. Ikiwa ametumwa mtume kuja kuleta ujumbe, mbora wa watu walokuwa na shukurani, walotolewa kwenye giza na Mtume Muhammad kuwaleta kwenye mwangaza, ni aseme alhamdulillahi ala ni'mati lislam, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutumiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamaliza kwa kusema kamathali ghaithin asaba al-ardha faftakharat, mfano wake ni kama mfano wa mvua ilofika kwenye ardhi, ardhi yenyewe ikajifakhiri.
Ardhi iliyopigwa na mvua ikajifakhiri. Fa atyabu lardhi, ardhi iliyo mzuri sana, man bilghaithi yaftakhiru, ni ile ambao kwa mvua taftakhiru, hujifakhiri. Ehe. Thumma alajadibu bilihsani kad wusifat, kisha zile ardhi kavu, ajadibu ni wale ardhi kavu, kwa ihsani pia imesifiwa. Bihifdhiha almai, kwa kuhifadhi kwake maji. Ardhi kavu pengine huweko dimbwi hapo ikahifadhi maji. Lilmuhtaji kadhakaru, kwa mwenye kuhitajia pia watu wamekumbuka hilo. La mwisho akasema hunaka ardhun, huko pia kuna na ardhi. Mweleo jamani, bali linzano ala nafsi. Hunaka ardhun binati sui kad usimat, pana na ardhi kwa sifa mbovu zimewekwa alama. Pana ardhi nyingine zimewekwa alama sifa mbovu. Lalmau tabka wala yurja laha thamarun, hakuna maji yanayobaki, hakuna maji yanayobaki katika ardhi hiyo, wala hakuna tunda linalobaki. Katika malengo ya kufika kwenye sharia ya Mungu, Waislamu watukufu, ni mtu awe insanu shariatin wa manhajin, na tuomba na muomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu atujalie ni katika jumla ya hao. Ya amuruna Allahu tabaraka wa taala an nusalli ala rasulihi faqala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Niliwaambia Ijumaa iliyopita silsila ya malengo ya Uislamu kuanzia nani mtu mwema, tukampata mtu mwema ni mtu wa imani na akida, tukampata na leo huyu pamoja na wiki itakayokuja silsila. Nikasema ya kuwa pia tutaandaa kila khutba kanda yake tuiweke tayari Ijumaa, si kwa ulazima, kwa wanaotaka malengo ya kufikisha. Umesikiza hapa ufikishe. Chukua malengo vile vile uyastadi vizuri baada ya kuisikiza hii khutba. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akutupa ufahamu wa kufahamiana sisi kwa sisi, na akatupa miongozo japokuwa ni kwa ule muamala utakiwao, ili tupate kufika kwenye malengo. Kanda ziko tayari ya khutba mbili za ni nani mtu mwema. Mtu mwema ni mtu wa imani na akida. Aqimis sala.